Alaikum wapenzi wa Kiswahili, karibu tena katika somo letu la Kiswahili ambapo siku ya leo tunajifunza au tunaangazia ngeli ya I-Z. Siku ya jana tuliangazia ngeli ya uzi ambapo tuliangalia mifano ya nomino yapatikanayo katika ngeli ile ya uzi na tukaangalia ni makundi yepi yanayopatikana pale. Siku ya leo tunaangazia kwa undani ngeli ya I-Z ambapo tunataka kuchambua ni kundi lipi la nomino linapatikana katika ngeli hii ya I-Z. Ngeli hii ya I-Z hujumuisha nomino ambazo zinaweza kuhesabika. Nomino hizi majina yazo hayabadiliki katika umoja na wingi, yanasalia vile vile licha ya kwamba yanaweza kuhesabika. Pili, yanajumuisha nomino zisizo na uhai peke yake. Kwa hivyo tumesema kwamba hujumuisha nomino zisizo na uhai peke yake. Maneno au majina ya nomino hizo hayawezi kubadilika katika umoja na wingi, yanabadilika vile vile licha ya kwamba nomino hizi zilizo katika ngeli ya I-Z zinaweza kuhesabika. Tuangazie mifano ya nomino hizi. Tuna mfano wa nomino hizi ambazo ni kalamu. Kalamu husalia kalamu katika hali ya umoja na katika hali ya wingi. Hatuwezi sema makalamu au zikalamu, zinasalia kuwa kalamu. Ndizi katika umoja ni ndizi na katika wingi ni ndizi. Chaki katika umoja ni chaki na katika wingi ni chaki. Siku pia hupatikana katika ngeli ya I-Z. Siku moja, siku mbili, siku tatu haziwezi kubadilika. Jina hili katika wingi linasalia vile vile. Karatasi. Karatasi pia ni mfano mwingine wa nomino ipatikanayo katika ngeli ya I-Z, ila kwa wakati mwingi sisi huiboronga kwa kusema makaratasi, ambayo sio sahihi. Karatasi katika umoja husalia karatasi katika wingi. Chupa, hatuwezi sema machupa. Chupa husalia kuwa machupa. Kamusi, hatuwezi sema makamusi. Kamusi husalia kuwa kamusi katika hali ya umoja na katika hali ya wingi. Kuna mifano mingi zaidi, lakini hii ambayo tumetaja siku ya leo ni baadhi yazo ambazo ni kalamu, ndizi, chaki, siku, karatasi, chupa, kamusi na kadhalika. Tuangazie mifano katika sentensi. Tuna mifano ipi katika sentensi au zitatumika vipi katika sentensi? Kumbuka katika vipindi ambavyo vimepita tumesema kwamba ili kutambua ngeli tunaangalia kiarifa au kitenzi. Kile silabi itakayokuja mwanzo mwa kiarifa au kitenzi ndiyo itakayotupa ngeli ya nomino tunayoizungumzia. Kwa mfano tuna sokisi imepotea, tuna i mwanzoni mwa kiarifa chetu imepotea, tuna i. Kwa hivyo inatuonyesha ni ngeli ya i, ambayo katika wingi itakuwa ni sokisi zimepotea, inachukua kiambishi awali zi. Kwa hivyo kusema kwamba ipo katika ngeli ya I-Z, kwa sababu katika umoja imepotea, katika wingi zimepotea. Nyumba imeporomoka. Nyumba imeporomoka, i katika umoja. Nyumba zimeporomoka, zi katika wingi. Kamba imeuzwa, i katika umoja. Kamba zimeuzwa, zi katika wingi. Bawaba hii ni mpya. Bawaba hii imenunuliwa ni mpya. Kwa hivyo i katika kiarifa chetu imenunuliwa. Bawaba hizi zimenunuliwa ni mpya, zi katika wingi, kuonyesha kwamba ipo katika ngeli ya I-Z. Lakini jambo ambalo tunafaa tuzingatie ni kwamba nomino hizi katika hali ya umoja na wingi hazibadiliki, zinasalia zilivyo. Sokisi katika umoja, sokisi katika wingi. Nyumba katika umoja, nyumba katika wingi, kamba katika umoja, kamba katika wingi, bawaba katika umoja, bawaba katika wingi. Kwa hivyo hazibadiliki katika umoja na katika wingi, licha ya kwamba zinahesabika na zinajumuisha vitu visivyo na uhai. Kwa sababu tulisema katika kipindi chetu cha kwanza tulipoangazia ngeli kwamba vyote vilivyo na uhai vinapatikana katika ngeli ya a wa. Kumbuka kusubscribe chaneli yetu, na pia kumbuka kutoa maoni ili tuboreshe kipindi chetu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.